Zoom.
Moja
Au silaze hivi, inue juu kama
inakuwa ile ingine.
ushaanza.
Bismillah. Mimi ndio imamu. Ya kutimia ndio shaitani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna fi dhamanik wa fi amanik wa fi ihsanik, fala dhamana illa bik wala amana illa ma'ak wala ihsana illa mink. Allahumma arzuqna safaa an-niyya wa naqaa at-tawiyya wa aslih lana fi adh-dhurriyya wa ba'id bainana wa baina kulli adhiyya wa baliyya ya rabbal alamin. Ni kawaida siku ya Ijumaa hasa kabla hatujaanza khutba kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja zetu tofauti tofauti. Kila mmoja ana mambo yake tofauti tofauti. Tumwekeleeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo. Na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituwekea misingi katika dini baada ya kuwa sisi tutatakikana tuwe na dini, na dini tuliyotakikana tuwe nayo ni hii dini ya Kiislamu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu, yoyote atakayekuwa ufuasi wake, yoyote atakuwa matakwa yake si dini ya Uislamu, yani hatotaka jambo kwa ajili ya dini ya Uislamu, hakuna kutakabaliwa, falan yuqbala minhu, hawezi kukubaliwa. Chochote ukifanyacho kikiwa hakiwi ni kwa lengo ya Uislamu, jua hakitakabaliwi. Sasa hii dini ya Kiislamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea kwamba ad-dinu al-muamala, dini ni kujua namna gani utaamiliana na mwenye dini. Dini ni kujua namna gani utaamiliana na waliomo ndani ya dini. Dini ni kujua namna gani utaamiliana na kila kiloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukachagua mada yetu leo iwe ni fannu taamuli maa nas, namna gani utaamiliana na watu. Hichi ni kitu ambacho kwamba ndicho kilompa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ikawa hata asoamini ile Uislamu, lakini anaamini kwamba Mtume swalla sallam ana muamala mzuri. Wakati Herakli, huyu ni mfalme wa Rum, aliposikia habari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Herakli ilikuwa ni mtu ambaye kwamba ni kiongozi mwenye akili. Leo kuna viongozi wengi hawana akili. Herakli alikuwa akilisikia jambo hulipeleleza na kulifuatilia kutaka kujua uhakika, na hii ndio alama ya akili kwa kiongozi. Hata wewe ni kiongozi, ikiwa huna umuongozao, huna mtoto, huna mke, basi waiongoza nafsi yako. Si kila ulisikialo moja kwa moja ulichukue. Lifuatilie mwanzo, liulizie, lipeleleze. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuwekea maelezo kama haya, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, ukiletewa habari ambayo kwamba wewe huijui masdari yake, taka uhakika hii yatoka wapi, ulikuwaje wewe ukaipata habari kama hii, ni kweli haya yazungumzao? Na haswa kwa kuwa katika habari utapata moja katika mawili, ima utapata habari nzuri au habari mbaya. Na wengi wetu kwenye habari nzuri ndio hutaka uhakika. Lao wewe ukaambiwa huyu wa shekhe fulani ule umuona mtume kila siku, utauliza kweli? Utataka uhakika kweli ule umuona mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku, kila usiku akilala muota mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiletewa habari mbaya, uambiwa bwana, mjua shekhe fulani ule ula senti za msikiti, mimi umuona, wewe umuone kila siku badilisha kofia, wewe umuone kila siku badilisha kanzu, ushaamini. Na hapo ndipo Mungu apatakapo, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, habari ambayo kwamba ina uzito ndani yake inakuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete dalili ya hayo yazungumzayo kama wewe ni mkweli. Lakini mara nyingi habari nzuri sisi tunataka ushahidi, habari mbaya hatutaki ushahidi, twatilia ushahidi kwa juu. Sasa Herakli ni katika viongozi walikuwa ni mahodari, akisikia jambo ataka kulifikia ukomo. Akawaambia watu wake, nani ambaye kwamba aweza kuniletea habari ya huyu Muhammad? Mimi nataka kujua habari yake. Akamwambia kuna watu wamekuja kutoka Makka. Akasema nikusanyieni muniletee. Makureshi walikitoka Makka kwenda mpaka sehemu za Rome ili kwenda kununua biashara, kununua bidhaa. Wakaenda sokoni wakawachukua. Nyinyi watu wa Maka, hatwendeni. Leo mmealikwa na mfalme. Jamaa akasema mapya haya. Kuna nini? Mimi sijui. Nyinyi mmeitwa, mimi si tumeambiwa tuje tuwatukue. Walipofika Herakli akawauliza, je, kuna habari ya mtu yoyote aitwa Muhammad huko kwenu? Akasema naam. Akasema kuna yoyote ambaye anamjua? Akasema naam. Huyu hapa tena, huyu jamaa yake. Akaekezwa Abu Sufyan. Na Abu Sufyan hapo hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, humpiga vita sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Herakli akamwambia Abu Sufyan, songea mbele. Jamaa wamesimama, Herakli akasimama, Abu Sufyan akasimama mbele. Akawaambia wale jamaa, mimi nitamuuliza masala huyu, akisema urongo tingisheni kichwa, hatojua nani amesema sivyo. Na mkimkubalia na mkapata uhakika kisha kwamba hii habari sivyo alivyonieleza huyu, mtawakata vichwa nyote. Sasa Abu Sufyan akajua mimi sasa hapa nikikosea jamaa wakifanya namna hii nimejikanga kwa mafuta yangu, sasa itabidi sina budi ila nizungumze ukweli. Herakli akaanza kumuuliza, hebu nipe habari ya huyu Muhammad, ni mtu aina gani? Familia yake ni namna gani?
Baba yake alikuwa ni mtu aina gani? Herakli akamuuliza masala kadhaa. Nipatakapo ni kuwa Abu Sufyan, Herakli alimuuliza, je, huyu wazee wake walikuwa ni wafalume? Kuna mzee wake yoyote aliwahi kudai utume? Mwambie la, hakuna. Kuna mzee wake yoyote aliwahi kuwa kiongozi? Asema la. Manake sisi kuna maradhi haya. Babangu alikuwa mwanasiasa, lazima wewe mwanasiasa. Sasa babako alipewa akili ya siasa, wewe hukupewa. Unataka kutupeka tu sisi kama ng'ombe? Manake wale ng'ombe hurithiwa, lazima apekwe malishoni. Na kuna watu wataka kurithi uongozi tu, yeye kujiongoza mwenyewe hajui nini ati babake alikuwa. Hayawi namna hii. Bali wanasiasa wengi tulionao humu makwetu siasa hawaijui. Lau ukaketi nao ukawa challenge ukawauliza haswa nini maana siasa, nini lengo la siasa, nini madhumuni ya siasa, falsafa ya siasa ni nini, ni namna gani mpaka mtu afaa kuitwa mwanasiasa, hawajui. Ni mtu alijaribu kusimama akaanguka, atajaribu tena kusimama, sema wewe ule mwanasiasa mkongwe. Lakini aijua hiyo siasa. Kuwekwa kwenye siasa si kujua siasa, kwani kuwekwa kwenye mpira ndo kujua mpira? Angekuwa watu wote mabest player. Kuna watu wamecheza mpira nyaka na zikaka mpaka yeo, hata ukamwatia goli akamwambia goli akatoka funga, hafungi. Na kuna watu hajawahi kucheza, lakini Mungu amempa skills. Ukimpa mpira utashangaa wewe, wewe chezea timu gani? Mwambie mimi sina timu, sijawahi kamwe, ndo mwanzo. Na waigonga ngoma namna hiyo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Abu Sufyan alipojibu kwamba la, hakuna mzazi wake aliwahi kuwa kiongozi, akasema kadhalika mitume huwa namna hiyo. Akamuuliza, je, huyu hufuatwa na watu wa aina gani? Wapi wanamsapoti? Akamwambia maskini. Akasema mitume husapotiwa na maskini. Yahi, si dalili wewe ukiwa wasapotiwa na matajiri matajiri. Na ndio ukaona hakuna watu wazito kuwasapoti mashehe kama matajiri. Nini huja wataambiwa toweni. Na wewe usilalamike ukiona matajiri wakusapoti. Ndio sunna ya mitume, ni matajiri wawili watatu sana wakifuatwa na maskini maskini. Na wewe tajiri ogopa, ukijiona wewe husapoti shekhe, husapoti mcha Mungu, husapoti watu waiteteao dini, Mungu atakuonda, utasapoti upande ule mwingine. Sasa wewe senti zako henda na wanasiasa, senti zako henda na waimbaji, senti zako henda na watezaji, mara ukisapoti hili, mara ukipromoti hili, mambo la yusminu wala yughni min juu. Sababu Mungu ana ghera, Mungu ana ghera, hapendi kupewa kisokuwa cha halali safi. Abu Sufyan akaulizwa swala, akaambiwa, je, huyu Muhammad muamala wake na nyinyi ni vipi? Sema kwetu sisi muaminifu sana. Ha? Sikia hapa ndipo mpatakapo. Muamala wake na nyinyi. Anayeulizwa ni mtu hampendi mtumi, lakini hana budi. Wajua Waarabu walikuwa na sifa moja, hata kama hakupendi ukweli atasema, hawezi kuzulia. Waarabu hakuna kitu ilikuwa kwao kama kumzulia mtu, hata kama hampendi hamzulii. Yaani hamzulii kitu ambacho kwamba hakiingiliki akilini, kama urongo. Ni nadira ukampata Mwarabu kumpatika mwenzake urongo. Aweza kumwambia mchawi, mganga, mpiga mburuga, majina ya kisampuli sampuli, au chizi, majunun. Herakli hapa akamwambia, baada ya Abu Sufyani kumjibu akasema ni mkweli, haongopei, hadanganyi, muaminifu. Akasema ikiwa ni muaminifu katika baina yenu nyinyi, kweli huyo atamzulia Mungu? Ikiwa amiliana na nyinyi kwa uaminifu, kweli ataweza kumzulia Mungu? Maana mtu si kawaida mtu ambao ni mkweli kwa waja kisha akamwongopea Mungu. Lakini mtu aweza akimwongopea Mungu na waja atawaongopea, jifanye yeye kadhaa kadhaa mrongo.
Kama walivyo baadhi ya watu wengine, mimi nitawafanyia kadhaa, nitawafanyia kadhaa, nitawafanyia kadhaa. Warongo namba 1 ni wao, sababu wao hawana ukweli pia kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia, Hirakli alitaka kujua muamala wa huyu Muhammad na Makureshi. Angalia Abu Sufiani hakuweza kusema huyu sisi hatumwamini, huyu hajui ukweli, huyu mnafiki, huyu baradhuli, huyu Alimpa sifa za muamala, aamiliana na sisi kwa uzuri sana, ana sifa nzuri katika kuamiliana na watu. Kwa hiyo tuangalie namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliathiri jamii kwa muamala mzuri. Leo ukienda ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wa sallam vipi aliamiliana na watoto, ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam vipi aliamiliana na watu wazima, vipi aliamiliana na mabarobaro, vipi aliamiliana na wanawake, vipi aliamiliana na wake zake. Kuna wanawake yani in general na wake zake waliokuwa nyumbani. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamiliana na wasokuwa Waislamu? Utaona ajabul ujab. Ndio utaona kwamba hii dini iliathiri sana kwa muamala. Na nikupe ushahidi wa pili. Mwaka wa 7 kuanzia Mtume swalla sallam kugura kutoka Makka kwenda Madina, mwaka wa 7 kuna agreement ilikuwa yaitwa Sulhul Hudaybiyah. Mtume swalla sallam alitoka kwenda kufanya umra, akifika hapo Hudaybiyah wakampiga full stop, wakamwambia hakuna kuja kufanya umra. Wakafanya sulh. Sulhu ni agreement ya kuwa sisi na nyinyi tusiwe tena na vita, khalas, hakuna tena vita kwa miaka 10. Wakaja wakaandikiana mkataba, hakuna vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa kila mmoja angalie, lakum dinukum, wewe angalia dini yako na mimi niangalie dini yangu. Hapo elewa kwamba Muislamu ilikuwa hawezi kununua kwa asokuwa Muislamu, asokuwa Muislamu hanunui kwa Muislamu. Yani kila mtu mbali mbali ngoma, kila mtu kivyake vyake, hakuna kuamiliana kwa lolote. Wakaja wakasema, bwana, ya nini hivi? Sisi tukomeshe mambo kama haya, huyu aweze kununua, huyu aweze kuuza, hakuna vita. Lakini wakaweka sharti moja, yoyote atakayekusilimu ni lazima tumuulize, umelazimishwa au kwa khiari? Au kwa lugha fupi ni khiari au ni lazima? Na yoyote atakayekurudi katika dini yake, wao fikra zao walikuwa wale waliosilimu walishikiwa upanga, na kuwa katika dini ya Uislamu mtu akisilimu hana khiari tena ya kurudi atokako, akirudi amalizwe. Haifai kumbakisha mtu ambaye kwamba amemkataa Mungu baada ya kumkubali. Angalia, ambaye hajamkubali Mungu umeambiwa usimguse, lakini aliyomkubali Mungu akimkataa huyu hafai kubaki kwenye ardhi, ni mtu mbaya sana. Wakamwambia Muhammad, lazima ukubali sharti, atakayekuritaji msimuingilie. Tume sawa, amejimakini, si mambo ya zama hizi. Kamsikia leo kwa chama fulani, hupinga chama fulani, mpaka kunena mimi na mimi kenda kule, basi mimi msimniite tena fulani. Mara siku ya pili ule uangalia maslahi. Mtume swalla sallam alijua mimi nimewajenga watu imani, hakuna atakaye kurudi, hakuna atakaye kuruka boma, chembecho lugha ya wanasiasa. Yeo kwenye siasa ukiruka boma umeitwa mnafiki. Unafiki wa nini? Huko kuwa kwenye siasa ni unafiki. Lakini ukiruka boma sijui umemkhalifu sharia ya nani. Mtume akalikubali kwamba anayesilimu lazima aulizwe, kwa nini umesilimu? Nani alikulazimisha? Akisema ni khiari yangu, awachwe. Sasa sikiliza kwa makini hapo, sikiliza kwa makini. Agreement ni miaka 10, hakuna vita, watu wauziane. Waislamu wakapata nafasi ya ihtikak maa ghairi almuslimina. Ihtikak yani kuingiana. Si umeona hapa Kenya sisi kuna miji Utakuta makabila yote yako, tuamiliana na makabila yote, na hayo huyapati ila sehemu kuna Waislamu. Kuna mii hawakubali wasokuwa wao wao tu. Na ukitaka kujua ni kwa nini, ni kwamba Uislamu umepungua kwao. Sisi Waislamu tukubali ataayush ma ayi ahadin, kuishi na yoyote, lakini wasokuwa na dini ya Uislamu ni shida, ni tabu sana. Hawakubali jamii nyingine, wataka waishi wao wao tu. Walipoamiliana, walipokubaliana hunu mkataba miaka 10, baada ya miaka 2 waliuvunda. Akasema Muhammad, hatutaki tena hunu mkataba. Kwa nini? Sikiza, walosilimu kuanzia Mtume swalla sallam atumilizwe. Mtume alitumilizwa akiwa na miaka 40. Akaketi Maka miaka mingapi baada ya kutumilizwa? Ha?
13.
Nani atasaidia? Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia atumilizwe alikuwa na miaka 40. Baada ya kutumilizwa aliketi Maka miaka mingapi mpaka ndo agure?
13.
Miaka 13. Jamani, ni sera ya Mtume iko ndogo sana. Hapa kuna watu waweza ukawauliza wachezaji mpira wakajibu na timu wakaeleza kila kitu. Miaka 13 Mtume alikaa baada ya kutumilizwa, miaka 13. Madina alikaa miaka 10 tu, 13 na 23 na 13 na 10, 23 hiyo, na ile 40, 63 akaondoka. Mwaka wa saba, saba ongeza na 13, miaka mingapi? Atahesabu hiyo. Ufikiri awali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia apewe utume mpaka agure ni miaka 13. Kuanzia agure mpaka Sulhul Hudaybiyah ni miaka 7. 13 plus 7 20.
20.
Walosilimu kwa hii miaka 20 walishindwa na miaka 2 ya Sulhul Hudaybiyah. Utaamini kama leo aweza kuja mzungu hapa akaishi vizuri, ukasema wazungu wazuri, lakini ukaenda kwao ndio ukaenda ukajua uhakika sasa. Hawa wazungu wakia kule kwetu huja kwa sura nyingine, wasitukanishe muone hakuna kama wazungu wamekosa dini tu, wamekosa dini wakia huku. Nenda kwao kaangalia dharubu. Juzi mimi nilikuwa kwenye kisiwa kimoja chaitwa Mayotte. Mayotte ni kisiwa zamani kilikuwa cha Wakomoro, Wafaransa wakakitukua wao. Huwezi kuamini kama hichi kisiwa kiko Europe, vile wanavyonyanyaswa. Kila mahala kuna road block, kitambulisho kila mahala. Unaona Kenya kuna mambo wapi kitambulisho? Kila mahala utakosa raha wewe. Na waishio wote ngozi yetu nyeusi, na askari wa kutoka Faransa weupe. Sasa wakija huku wazuri lakini nenda kwao. Sasa Waislamu wale wasokuwa Waislamu walikitishiwa kuhusu Uislamu, hawajapata nafasi ya kutangamana na nani? Na Waislamu. Leo anayesafiri kwenda Maka au Madina akipambana na Mwarabu akamuonesha dharubu, na yeye miskini pengine amesilimu, atakuja atukane nini? Uislamu. Uislamu gani bwana wale? Uislamu piga watu makofi. Kumbe hajui ile siyo tabia ya Kiislamu, ile jeuri yake ule aliyoifanya. Lakini lao angepata Waislamu wenye tabia ya Kiislamu angeona. Haswa Maka iko tabia hiyo ya ukorofi ukorofi, kwa sababu ile ukureshi ukureshi ule wakina Abu Jahli, bado kile kizazi, ile damu bado wengine wako nayo. Madina ajabu utapata wako kuli. Waulizeni wale walioishi Saudia, watu wa Maka na Madina utofautiana. Wale wa Madina bado wanao kile kishipa cha kina Banu fulani, Banu Humhum. Makureshi wakashtukia ili wakasema, jamanini, sisi tutamalizika.
Hawa wamekuwa hungia kwenye Uislamu kama pandi waliona moto, yaani watu usilimu kama hawana akili. Wakavunda ule mkataba. Kwa nini walivunda? Kuona athari ya muamala mwema unawavutia watu kuingia kwenye dini. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, watu waingia sasa makundi kwa makundi. Subhanallah. Hata mwaka wa 10 ukapewa jina katika sera waitwa Amul Wufud, mwaka wa delegation. Kukaa kuna delegation sasa zaja kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa, kila watu wanakuja hasa wamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa dini ni kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona namna gani aliweka nidhamu ya kuilingania hii dini kwa siasa bora. Akatwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma.
والموعظة الحسنة.
Mwanzo wewe tumia, use your mind, mwanzo hikma, mawaidha baadaye. Si wengi wanaoathirika kwa mawaidha kuliko wanaoathirika na hikma. Hikma ni kukiweka kitu mahala patakiwapo. Mahala pa kutumia ghilza tumia ghilza, mahala pa kutumia rifqi tumia rifqi, mahala pa kutumia lin tumia ulainifu, upole, utaratibu tumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mtu akipewa hekima huyo amepewa khairi nyingi sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hii dawa kulingania watu yataka kuwa na hikma nzuri, awe na husnu taamuli huyu dai mwenye kulingania, siasa nzuri. Nafikiri kilima cha siasa, pengine wanasema mbona kumekithiri hii siasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwamba hakutumiliza katika Banu Israili ili aliyoajalia mitume wengi tasusuhum, yani huja asais ni yule mwenye kusimamia mambo, mwenye kupelekesha mambo kwa njia itakiwavyo, huyu aitwa sais. Sasa yasusu siasatan ni kusimamia jambo ukalipelekesha kwa namna litakiwavyo. Tena akaifafanua katika hadithi akasema, yaqumuna bimasalihi, hawa mitume walikisimama hiyo siasa yao, wakisimama kwa maslahi ya watu wao, wakiangalia ni mambo gani ambayo kwamba yatakiwa ni maslahi kwa watu wao. Kwa hiyo ni lazima uwe na husnu taamuli maa man tataamal maahu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuwekea muuzaji atakiwa awe na sifa gani? Atajiru as-saduqu al-amin ma'a shuhadai yaum al-qiyama. Muuzaji akiwa ni as-saduq, ni mkweli, al-amin, muaminifu, ma'a shuhada. Ye uko sokoni, ye uko dukani, ye uko mahala gani sijui wauza, lakini ana sifa hizi mbili, saduq, amin, ni mwaminifu, ni mkweli, atafufuliwa na mashahidi siku ya Kiyama. Hakujaliwa kwenda hata tablighi, wako pale dukani uza, lakini huuza kiukweli. Cha kweli usema hiki kweli. China atasema hii China, sio sema ni yafanana kama kopi tu, kumbe ndo yenyewe. First copy, siku hizi kuna first copy, kuna second copy, na hiyo first copy kumbe ndo second copy. Kwa hiyo utaona, na leo kuna miasasati, yani institution nyingi sana zasomesha hii namna ya mtu kuamiliana, watu kuamiliana. Ni fani ambayo kwamba ni nzito na ni fani ambayo kwamba muhimu, na utakuta kila shuub, community au tribe, kila jamii Wana namna yao ya kuamiliana. Ukijua namna ya kuamiliana ndio utakuwa umejua namna gani ya kukaa na wao. Na angalia uhodari wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna sehemu wewe ulikuwa ukifikiria kwa nini asingekwenda fulani, mathalan baada bai'atu Ridwan, baada voti ya watu wa Madina kuja kumvoti Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam agure ende Madina na awatumilishe mtu kule Madina aweze kuwafundisha kuhusu Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtagua kijana hata hajaoa, Mus'ab bin Umair. Kiakili leo tungekuwa tunasema yatakana mtu mzima, yatakana mtu ambaye kwamba educated, ni mtu ambaye kwamba lakini alimtagua Gen Z akampeleka. Ule ambao kwamba saa nyingine wewe wamuona huyu hana maana, hana akili, akili za bangi, lakini Mtume swalla sallam alimuona huyu barobaro kwa miondoko anaokwenda, kwa akili Mungu alompa, huyu ndo atafaa kuibadilisha Madina. Fikiria ayuwapelekwa mahala Madina ndio sehemu ambayo kwamba kuna wanafiki, kuna Mayahudi. Wajua Maka ni watu walikuwa wao wakiupinga Uislamu si kwa hoja, kwa sababu ya biashara. Wale Makureshi wengi, biashara yetu itamalizika. Na hapa ndipo utakuta ukiisoma sera, wallahi hakuna sehemu utapata mafundisho kamili ya mfumo wa maisha kama kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Hata leo, hadi leo kuna watu upinga chama au upinga watu kwa maslahi tu kulinda biashara zao, ingawa wanajua hii hawa wako sawa, hawa wafaa, lakini la, tutakosa biashara yetu. Kina Abu Sufyan, kina Abu Jahl, wao ndio walikuwa wameshika biashara. Ajaye Maka lazima alete baraka, alete chochote kwa ajili ya yale masanamu, anunue masanamu, kununua sanamu la Maka. Wewe usione wewe leo ukienda Maka ukirudi utamletea mpaka kijana kitoto utamletea kamera ya kutoka Maka. Mbona kamera ya Maka hili sijui ziko tena zile kamera tulipata sisi tu wakati wa ujanani. Alhasil utaitiwa kitu chochote uambiwe Maka, kitu cha Maka hiki, sijui nini ya Maka hili, sijui. Basi hata wale waliokuwa si Waislamu wakati ule wakija sanamu la Maka hili, na hilo sanamu limechongwa kwao, lakini lilipoingia Maka limepata baraka ya Maka, imekuwa sanamu la wapi? La Maka. Leo kuna watu wakienda Maka hununua sanda kule, wakasema sanda hii ngai imekwenda Maka, imeona mui wa Maka, imepata baraka ya wapi? Ya Maka. Sasa wakaona kwamba Muhammad, hii system alokuja nacho, hichi chama alokuja nacho cha Uislamu, atatuharibia nini huyu? Biashara. Ni kweli, ni mkweli huyu, dini yake ni kweli, nini yake, kila kitu, lakini sisi tutakosa biashara. Na haya aliyasema Abu Sufyan ye mwenyewe alipoulizwa na Herakli, akamuuliza sasa, kwa nini nyinyi mwampinga? Sikiliza Abu Sufyan alivyojibu, akasema nahnu wa Banu Muttalib farasai rihani, sisi na Banu Muttalib tuko sanjare, yani ni timu mbili. Siku hizi kuna timu, tuna timu sijui Premier, kuna timu sijui La Liga, kuna timu sijui wapi, kuna timu mbili hizo ndo za ushindani kisawa sawa, si ndio? Huyu akitoka kikombe hichi, akitoka kikombe, yani hupambana kikweli kweli. Anasema sisi na Banu Muttalib ni farasai rihani, ni ngoma mbili sanjare, huyu akishinda huku, huyu atashinda kwa hili. Sasa sote tukubaliana, mtume amebakia nani? Mmoja tu, hakuna mtume miwili. Mara kwa bahati mbaya, hii kauli yake, kwa bahati mbaya mtume amekuwa kwao. Sasa sisi tukimkubali 3-0 tutakuwa tumefungwa. Sasa 3-0, lilobakia kumpinga tu. Yani walikuwa hawampingi kwamba wana elimu, wampinga kwamba huyu ni chama mpinzani, amezaliwa huyu Muhammad kwenye chama pinzani. Na haya yaangalieni leo pia yako.
Fulani afaa, lakini uko chama mpinzani. Afadhali tuliweke hili ambalo halifai, litundwe jitu haliyawahi kusafiri. Hapo wewe wizara ya barabara, wewe ulisafiri lini? Hapo mtu hayui kufungua mai, ye maji pia akitaka huagiza mai kufungua nchoni tu, apewe wizara ya maji, atajua shida za maji wewe nini? Kwa sababu kwa kwenye chama changu. Mule mwingine hako kwenye. Haya ndio aliyofanya Makureshi kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo huyu ni mkweli, ndiyo huyu amekuja na dini ya sawa, lakini sisi na wao kuanzia jadi hatupambani. Sisi na wao, sisi tuko kwenye serikali ya multi party, yeye uko chama kingine, vipi tutamuunga? Ulisikia lini wewe chama kikiunga chama kingine, chama cha upinzani kikiunga serikali? Mwambie yako Kenya yako hayo. Lakini Abu Sufyan alikuwa hayataki. Subhanallah. Katika kuamiliana sasa, nipite nukta kidogo hizi dakika 5 zilizobakia, ni lazima tuelewe kuna vitu hivi. Kwanza tuelewe ikhtilafu tabai, watu watafautiana tabia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia annasu maadin kama adin alfidda wa dhahab. Yani Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Allahi Adam alichukua katika kila mchanga kisha akaukusanya. Lakini sasa Adam amekusanya michanga ya ardhi yote, lakini sasa saa ingine Adam henda akazaa mtanga wa dhahabu, henda wengine akazaliwa mtanga wa fedha, wengine wakazaliwa ni shaba, wengine wakazaliwa aluminium, wengine wakazaliwa chuma, wengine. Sasa Mtume swalla sallam akaja akatuelezea annasu maadi, watu madini itwa hiyo kizungu hayana jina, ndio watu wayatakuwa madini haya kina dhahabu, fedha, shaba, sijui nini itwaje, minerals. Ehe, hiyo hata hiyo wizara yake tunayo sisi huko. Sasa Mtume swalla sallam, sikiliza kwa makini hapa. Mtume atuambia sisi ni kama mfano wa madini. Kwa nini akapigisha mfano namna hii? Ni urongo. Huwezi kuamiliana na dhahabu kama huwezi kuamiliana na chuma kama unavyoamiliana na nini? Na dhahabu. Wajua chuma ni lazima kiweke mahala ambako hakitoshika nini? Kutu. Hii ni fedha. Mimi naweza kwenda kuoga nayo baharini kwa sababu najua fedha haishiki kutu, lakini ningekuwa nimevaa pete ya chuma singeweza kuingia nayo baharini. Sasa Mtume akwambia na sisi na nyinyi watu mujue ni maadini. Kuna watu ni dhahabu, ikichefuka ukisafisha tu ile imerudi imeng'ara. Bwana mambo gani? Ah, samahani bwana, pole bwana, wallahi ibilisi imenipitikia, shetani imenipitikia, audhu billahi minash shaitani. Sababu huyu dhahabu ukimkwaruza kidogo umerudi imeng'ara. Kuna na watu ni fedha, utatumia tumia madini, lakini mwisho itang'ara. Kuna na watu nchuma, kikianza kushika kutu akirudi nyuma ndio chendacho hicho. Wewe kila siku ukimwambia ni hapo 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 hapo. Sasa lazima mwanzo tujue katika kuamiliana na watu, ujue wewe waamiliana na watu kama unavyoamiliana na kuamiliana na madini. Kuna wengine pipe za plastiki mara huwa zimepasuka, mara zikipata presha nyingi, joto kali, zimefura. Kuna na zingine zimestick, nkina dhahabu, nkina almasi, nkina sijui lulu na marjani, nkina zamurud ila akhiri. Kisha uelewe mwenye Mtume swalla sallam atuambia al arwahu, Mungu alipoziumba hizi roho alizikusanya. Wajua watu hutofautiana katika kuzaliwa, lakini hakuna alotofautiana katika kuumbwa. Tuelewe hili, yani hakuna aloumbwa, yani huyu ameumbwa 2023 au 2020. Kuzaliwa yaweza kuzaliwa 20, 23, 24, 20, lakini kuumbwa sote tuliumbwa mahala pamoja. Mwenyezi Mungu akatukusanya akatuambia, alastu birabbikum qalu, roho zote zilikuweko.
Bala.
Sasa Tuelewe kwamba wakati hizi roho zilipokusanywa, Mtume atuambia al-arwahu junudun mujannada, hizi roho ni askari zilizofanywa training pamoja. Ma taarafa minha atalaf, ziliweza kujuana huko zilishikana. Utamuona mtu amekuja from nowhere, umeweza kuwa naye rafiki chap chap, na mtu umezaliwa pata mimba moya kwenye uzao mmoja. Wajua hawa wazaliwa pata wako aina mbili. Kuna pata kila mmoja akaa kwenye uzao wake, ndio wale wakitoka hawafanani. Kuna na pata hukaa kwenye uzao mmoja, ndio wale wakitoka ukashindwa kutofautisha, wewe fulani, wewe ni Hassan, ah mimi Hussein, ah nyiu ni patabu bwana. Wale walikaa kwenye uzao mmoja, lakini utakuta hawa waliokaa kwenye uzao mmoja hawa wao zita saa zote. Wajua kwa nini? Sisi Waswahili kwambia hawa damu zao haziendani. Si damu zao, roho zao hazikujuana kule, ingawa wamezaliwa pamoja. Haimaanishi kuzaliwa pamoja ni kwamba roho zenu kuanzia roho ziliojuana. Atoke atoka hapo, waweza kumwona mtu tu wewe kama ule kama nijuao, kila akiniona ni Ismail, Ismail na mimi sijui amenifananisha vipi. Na ukawa wewe una mtu wako kila ukimwona amekufanya, hajakufanya lolote, basi tu roho zenu hazikujuana. Sasa ukilijua hili halikusumbui, ya utajaribu jaribu. Sasa ni kwenda naye hivyo hivyo, chembe cha Waswahili kwenda naye mdogo mdogo. Sasa ukijua ikhtilafu tabai, utajua asalibu taamul, kutofautiana kitabia, utajua namna gani utaweza kuamiliana nao. Kadhalika Waarabu wakwambia chambo kizuri ndo kinachotega samaki. Si kila chambo zengea chambo kile kuwa bora. Sasa sijui hapa masala ya chambo, haswa ndugu zetu waishio sehemu ambazo hakuna bahari, hapo ni kazi. Yaani wale wenye kwenda kuvua samaki kwa kutumia mshipi wana chambo. Kuna chambo cha ngisi, kuna chambo cha pweza, kuna chambo cha kamba. Sasa kuna zambo zingine samaki atakiangalia tu misili. Wewe hakuna samaki, samaki wako lakini chambo lotia hawakili. Zengea chambo ambacho hula hawa uangalie, utawavuta kama wana akili. Sasa na wewe saa ingine zengea chambo gani cha kumvutia huyu? Kuna wengine mpaka kwa pesa, kuna wengine hata ukawatukana madamu hii salala, iangalie haishibi, sura uwapao haitosheki. Atakwenda baadaye atafanya nini? Atarudi, kwa sababu limrudishalo ni kile chambo kizuri kwake senti, maneno yoyote kwake hayana maana. Kwa hiyo chambo kizuri, ndipo hata ukaona kwenye ndoa saa ingine utamsikia mtu kwambia, ukamuuliza, bwana wewe pesa kwenye ndoa waipa kipawa namba ngapi? Mtamwambia nampa kipawa namba 1, lakini yategemea mimi kwangu pesa ni nini. Yaweza kuwa kwako wewe pesa ni hizi hizi fulusi, lakini mimi pesa kwangu, maana ya pesa ni mdomo mzuri. Yaani mdomo mzuri, maneno tamu kama pesa kwangu mimi. Mwingine pesa ni wakati, ukimpa time nyingi ye kwake ndio pesa. Mwingine pesa ni tendo, hata wewe maadamu wewe utakuwa waweza kukimbia marathon, tosha. Tafsiri ya kile kitu, almuhimu ni chambo gani utatumia cha kumvutia mwenzako. Usilaumu saa ingine unasema ule bwana mmejaribu kila ndia. Kuna ndia bado wewe wakosea. Na angalia jambazi ni mtu mzuri ni mtu mbaya? Jambazi ni mtu mzuri ni mtu mbaya? Lakini majambazi wanao marafiki hawana? Ule jambazi lile, lakini ana rafiki yake. Sasa lile bwana ule adui sana ule jitu lile, ule si mtu, ule si binadamu. Lakini kuna mtu mashallah hapo mbai paka pambane naye, jambazi mwema. Sasa amejua ni chambo gani cha kuweza kumvuta. Wewe waweza ukalaumu kwamba ule hata ukafanya nini, kumbe tatizo haliko kwake, tatizo liko kwako. Ndugu zangu, hakuna kitu kitamu. Hii mada ni ndefu na kila fakra Yataka kufafanuliwa kwa mapana, lakini na sisi.